Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 2 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema viboko shuleni fupa gumu, WHO yaonya. Hiyo ni habari inaanza nayo kwenye gazeti la Mwananchi, inasema viboko shuleni ni fupa gumu, WHO yaonya. Lakini mwendokasi Mbagala, wakazi wa Dar es Salaam sasa wakerwa na ahadi za hewa za UDATI. Mwendokasi Mbagala, wakazi wa Dar es Salaam wakerwa na ahadi hewa za UDATI. Na kero za wananchi kwa wasaka uraisi. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi inasema kero za wananchi kwa wasaka uraisi, wataka wagombea kutoa majawabu, wataka wagombea kutoa majawabu wanapokwenda kuwaomba kura, watoa angalizo, wagombea watembea mambo matano, CCM yabebeshwa mzigo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Na sababu za wanawake kuwa vinara wa mikopo. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi nasema sababu za wanawake wengi kuwa ni vinara wa mikopo. Lakini pazia ya urais Zanzibar la fungwa na utitiri wa ahadi. Pazia ya urais Zanzibar yafungwa na utitiri wa ahadi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema wagombea urais wagawana nchi. Wagombea urais wagawana nchi. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tisa wasuka mikakati ya ushindi kuinasa Mara kura milioni 17.58 katika mikoa 11. Lakini kasi ya watoto kumeza vitu hatarishi ya shuka. Kasi ya watoto kumeza vitu hatarishi ya shtua. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na rufani 33 za tua Ineki wagombea waenguliwe. Rufani 33 za tua Ineki wagombea waenguliwe. Na ndugu wawili wa utaka urais Zanzibar kupitia vyama tofauti. Ndugu wawili wa utaka urais Zanzibar kupitia vyama tofauti. Lakini bado kuna habari inayosema uzinduzi wa mwendo kasi Mbagala wa kwama. Uzinduzi wa mwendo kasi Mbagala wa kwama. Lakini jeshi la polisi Tanzania ukisalimisha silaha ukamatwi tutakusamehe. Hilo ni jeshi la polisi Tanzania latoa msamaha kwa wanaomiliki silaha kinyemela. Hiyo habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Uelekeo lina habari inayosema tudumisheni amani kama maisha baada ya uchaguzi. Tudumisheni amani kuna maisha baada ya uchaguzi. Lakini Samia scholarship ya fadhili wanafunzi 50 na Dr. Nchimbi kwa sababu hizi chagueni Chama cha Mapinduzi na Samia. Lakini uwekezaji wa Samia wainua taasisi ya Ocean Road barani Afrika. Lakini tukiachana gazeti lako la Uelekeo tuangazie gazeti lako la Majira lenye habari kubwa inayosema sheria zitakavyoleta unafuu kwa wanawake kumiliki ardhi. Lakini viwanda vidogo vidogo kujengwa kila kino nchini. Viwanda vidogo vidogo kujengwa kila kona nchini. Lakini NFRA yaendelea kununua mahindi Ruvuma. Na kuna habari kubwa kwenye gazeti la Majira, siku tano za kampeni ya Dr. Samia hakamatiki. Siku tano za kampeni ya Dr. Samia hakamatiki. Tanzania yapongezwa kwa kupigania uhuru barani Afrika. Tanzania yapongezwa kwa kupigania uhuru barani Afrika. Lakini vigogo nchini washiriki mkutano wa kimataifa Fiji. Na maofisa mipango miji watakiwa kutekeleza majukumu kwa weledi. Yao ni maafisa mipango miji watakiwa kutekeleza majukumu kwa weledi. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Inaanza na habari inayosema mlipuko wa vyuma chakavu waua wawili kuharibu nyumba. Mlipuko wa vyuma chakavu waua wawili na kuharibu nyumba. Lakini CCM yatangaza kanda 11 za ushindi. CCM yatangaza kanda 11 za ushindi, na Dr. Mpango na Dr. Bashiru kuongoza Dodoma.
Singida na Tabora. Dr. Mpango na Dr. Bashiru kuongoza Singida na Dodoma. Lakini Wasira awataka wana CCM kusahau mchakato wa kupata wagombea. Wasira awataka wana CCM kusahau mchakato wa kutangaza wagombea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema ACT Wazalendo kusimamisha wagombea ubunge 11 Morogoro. ACT Wazalendo kusimamisha wagombea ubunge 11 Morogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Jamhuri linaandika Dr. Hussein Mwinyi, tukifanya hivi Wazanzibari watatuunga mkono. Lakini Samia amejipanga. Gazeti lako la Jamhuri linaandika Samia amejipanga na ACT tumechezewa rafu. Au ni ACT wasema tumechezewa rafu, yaahidi kupambana mahakamani, tafuta haki ya mgombea urais. Hilo ni gazeti lako la Jamhuri kwenye kurasa za mbele. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Dira ya Mtanzania linaandika mbivu mbichi, Mpina kuwania urais kujulikana kesho. Mbivu mbichi, Mpina kuwania urais kujulikana kesho. Lakini polisi yatangaza msamaha wanaomiliki silaha haramu. Polisi yatangaza msamaha kwa wanaomiliki silaha haramu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Dira ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema watoto yatima wamwombea dua Rais Samia. Watoto yatima wamwombea dua Rais Samia, huku Chauma yaahidi Tanzania ya asali na maziwa. Hicho ni chama cha Chauma chaahidi Tanzania ya asali na maziwa. Hilo ni gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo linaandika mpenda haki mtekelezaji na mtiifu. Mpenda haki mtekelezaji na mtiifu ni Dr. Samia hakamatiki. Lakini wafugaji nchini waahidi kura za kutosha Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Wamachinga. Na gazeti lako la Uhuru lenye inaandika vipaumbele vya kafu ni hivi hapa ndani ya gazeti lako la Uhuru. Lakini mgombea urais AAFP ahidi kujali uzalendo. Lakini CCM yaahidi kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku ni kimbunga Songwe. Kimbunga Songwe, miradi inayotekelezwa ni afya, elimu na maji. Lakini Dr. Nchimbi atangaza mitaa ya viwanda nchini. Wafugaji wa hapa Oktoba wanatiki. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mtanzania ukurasa wa mbele linaandika mgombea urais UPDP ahidi kujenga vinu viwili vya nyuklia. Huyo ni mgombea urais wa UPDP ahidi kujenga vinu viwili vya nyuklia. Lakini yatima wamwombea dua Rais Samia. Na UWT Iringa ya mwahidi Rais Samia kura za kumwagika Oktoba 29. Na jeshi la polisi nchini Tanzania latoa msamaha kwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria wazisalimishe. Hilo ni gazeti lako la Mtanzania leo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Jamvi la Habari lina habari kubwa inayosema kafu kufumua mfumo wa mahakama, ajira za majaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Samia busara na uongozi unaovusha taifa. Samia busara na uongozi unaovusha taifa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini tukiachana sasa na kurasa mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani asubuhi ya leo. Ni gazeti lako la Jamvi la Habari tunaanza nalo, linaandika Msigwa awaomba mashabiki kununua jezi original. Msigwa aomba mashabiki kununua jezi original. Hiyo ni kauli ametoa kwenye uzinduzi wa jezi za Simba Sport Club. Lakini kiungo wa Yanga kuibukia Singida Black Stars. Huyo ni Clatous Chota Chama kuibukia Singida Black Stars. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru lenye kwenye michezo linaandika serikali yapiga vita jezi feki. Serikali yapiga vita jezi feki. Yanga yapania 2025 2026. Yanga yapania 2025 2026. Lakini gazeti la Machinga linaandika Kapombe, tuna jezi zenye viwango. Huyo ni Shomari Kapombe asema tuna jezi zenye viwango. Na JKT Queen yajipanga na michuano ya CECAFA. JKT Queen yajipanga na michuano ya CECAFA. Lakini Mkame ajipanga kuibeba Tabora United.
Na nyota wa Yanga Ekwa awasha moto mazoezini Yanga. Hilo ni gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Dira lenyewe linaandika Makambo nimekuja Namungo kufunga. Hilo ni gazeti lako la Dira linaandika Makambo nimekuja kufunga Namungo. Lakini na Himana aitwa timu ya taifa Burundi. Na Kapombe Simba tuna jezi bora. Huyu ni Shomari Kapombe asema Simba tuna jezi bora. Gazeti lako la Mwanaspoti linaandika winga mpya Yanga ajishtukia. Mziki uliopo kambini wa mwamsha afanya jambo. Lakini mtego wa Fadlu atoa msimamo kwa mastaa wapya. Lakini kimataifa kumradhi, kinasema habari inasema Gamondi kwa Aucho Chama subirini muone. Lakini kimataifa Arteta anza kisingizio England. Arteta anza kisingizio England. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Jamhuri linaandika Chani imeacha somo Tanzania. Hilo ni gazeti la Jamhuri linasema Chani imeacha somo Tanzania. Na kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika benchi la ufundi Taifa Stars la watupia lawama waandishi. Lakini kuachwa Offen Chikola kwa zua mjadala kila kona. Na serikali ya wataka mashabiki wa Simba kuachana na kununua jezi feki. Serikali ya wataka mashabiki wa Simba kuachana kununua jezi feki. Na Kagame Cup kuanza na kutimua vumbi leo. Kagame Cup kuanza kutimua vumbi leo. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Majira linaandika Simba yazindua rasmi uzi mpya 2025-2026. Kikosi cha ingia kambini jana, Msigwa atia neno. Lakini CECAFA Kagame Cup kuanza kutimua vumbi leo, Msigwa aridhishwa na kikosi cha Stars. Ina habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie sasa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo linaandika Folz azitaka rekodi za Gamondi kwa Simba. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans. Folz asema anazitaka rekodi za Gamondi kwa Simba. Ajana programu 4 akiiandaa Yanga kwa ngao ya jamii, asema anataka kuendeleza. Lakini Fadlu ni mkakati wa Simba mechi za kafu. Fadlu na mkakati wa Simba mechi za kafu. Lakini kimataifa, Liverpool yaweka rekodi mpya usajili wa Isak. Liverpool yaweka rekodi mpya usajili wa Isak. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.